Mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo amevipongeza vyombo vya ulinzi na usalama wilayani humo kwa kuimarisha hali ya usalama katika shughuli mbalimbali za maendeleo zinazowahusu wananchi, kwani inachochea kukuza uchumi wa wilaya hiyo na taifa kwa ujumla wake.
Ni jambo kubwa kabisa la kumshukuru Mungu. Miaka 63 ambayo wazazi wetu walihangaika kwa jasho na damu kuhakikisha nchi yetu inakuwa uhuru, na Mwenyezi Mungu ameendelea kuulinda uhuru huu mpaka leo hii tunaazimisha miaka 63. Basi ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na sisi tujipongeze sana kwa kuweza kulinda amani katika uhuru huu. Katika afya, pale ambapo tumetoka kufanya usafi, zaidi ya milioni 90 zimewekezwa, na hivi juzi juzi tumepokea mashine za kisasa zingine za ung'oaji meno, uboreshaji wa vitanda, huduma zinaenda vizuri kabisa katika afya. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Barabara, miundombinu, nyinyi ni mashuhuda. Juzi juzi mikataba tumefunga Somanga, shughuli zinaendelea. Miongoni mwa maeneo ambayo wataalamu wetu wapo, basi kata ya Tingi wengine tumewapokea, tunao njia nne, wanapambana, wako saiti kuhakikisha miundombinu ya barabara inakaa vizuri. Zote pia ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumpongeze sana. Lakini amani inatokana na ulinzi. Pamoja amani ya kwanza inatengenezwa na wenyewe wahusika, lakini tunavyo vyombo vya ulinzi, na vile vile katika kata ya Tingi nasi tumepata bahati hiyo. Sasa hivi tuna kituo cha polisi pale kinaendelea na ujenzi, na sasa hivi tupo katika hatua ya linta, na sisi ni mashuhuda moja ya juhudi pia za kuhakikisha amani inalindwa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais.
Siku hii ya leo nazungumzia kwa furaha kubwa sana, tena kwa kujipongeza na kuwapongeza Watanzania wote, kwa sababu tulikotoka na tulipo ni pazuri zaidi katika mafanikio makubwa ambayo tumepata. Nyakati hizo ilikuwa miaka hiyo ya 60, 60, 58, 59, huwezi kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Somanga au mpaka Tingi au mpaka Kivinje kwa siku moja, unatembea kwa wiki moja. Sasa hivi tunakuja kwa masaa. Lakini tunashukuru sana, elimu ilikuwa masekondari hatuna. Sasa hivi tuna hapa tulipo tuna secondary school mbili. Kata ya Somanga tuna secondary school mbili, Miteja tuna secondary school, Mingumbi tuna secondary school. Kwa hiyo tumepanda katika mpango wa education. Tulikuwa hatuna maji ya bomba, magonjwa ya vipindupindu yalikuwa mengi kwa sababu maji tukinywa machafu. Sasa tuna maji salama ya bomba. Lakini licha ya hayo tuna maendeleo makubwa sana. Watu wetu wa TFS wameboresha vizuri sana miti ambayo leo tunaipanda na mingine bado tunayo katika shamba letu la TFSS. Mipango ya maendeleo ya miaka 25 na 30 ya mbele. Lakini neno moja kubwa sana na ambalo nimefurahi zaidi, Tanzania sasa inawakilisha dunia. Tunaye Dr. Tulia Ackson, ni rais wa bunge la Jamhuri ya Muungano, ni rais wa bunge la dunia. Rais wa bunge la dunia ni mafanikio makubwa sana, hatua kubwa sana. Juzi tulikuwa na Faustine Ndugulile ambaye amefariki, alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO. Ni mafanikio na hatua kubwa. Kwa hiyo Tanzania sasa inajulikana kimataifa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ndani ya miaka mitatu ya yeye manake amebeba miaka 60 iliyopita na kukamilisha uhuru na mafanikio makubwa ya namna yake. Kwa mfano tuna bandari Kilwa Masoko, tuna VETA, tuna miradi ya mabarabara. Kwa mfano kama hii kutoka Tingi kwenda Kipatimo, kutoka njia nne ni kutoka Nangurukuru kwenda Njinjo, kutoka Ruangwa kuunganisha na Chingwea. Ni mafanikio makubwa sana ambayo tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie yeye kwa mamlaka yake afya njema tunufaike zaidi, lakini na sisi wa Tanzania azidi kutupa imani. Tuelewe wa Tanzania, serikali inafanya kazi. Kuanzia Mwalimu Nyerere kafanya kazi, kwa sababu serikali ni kama vile tofali kwenye nyumba. Unatenga foundation, unakuja unanunua tofali, unanunua tofali, madirisha, unakwenda kwenye bati, unakuja kwenye rangi, unakuja kwenye milango and finishing. Kwa hiyo kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka Mama Samia Suluhu Hassan, kila mmoja ameliweka tofali katika nyumba ambayo hivi sasa tuko ndani ya nyumba yenye tiles. Ni mafanikio makubwa sana haya.
Neno lako kwa Watanzania tunapoadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara.
Tuidumishe sana amani. Tuidumishe sana amani. Neno la amani nitaliongea mara 14.
Yaani makusudi ya kuwa huru manake roho zetu ziwe salama na zenye amani. Kwa hiyo Tanzania tudumishe amani, tusikubali kuingia kwenye machafuko, tusishawishiwe kufanya machafuko. Wazee wetu walikufa nchi kwa sababu ya kutaka uhuru. Kule Kibata, mapambano ya vita vya uhuru 1905 ilifanywa Kibata, wakati Wajerumani wanatunyanyasa kule, watu wakapigana mpaka wakafa wengine, lakini uhuru tumepata ili tuwe huru. Kwa hiyo tulinde amani, amani ambayo imetengenezwa toka siku ya kwanza ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina lako?
Jina langu naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe, maarufu Mzee wa Jogoo.
maarufu
Na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye amepokea yote ambayo mazuri yaliyokuwa yanafanywa huko nyuma, kwa sababu serikali yetu haianzi upya. Na bahati nzuri serikali yetu ni ya itikadi ile ile. Kwa hiyo wanaokuja wanaendeleza yale yale ambayo yamefanya nini, yamepangwa kutekelezwa. Kwa hiyo kila awamu ina malengo ya kuhakikisha Mtanzania anapata maendeleo zaidi ya yale ambayo aliyokuwa nayo sasa. Sasa tukija kwenye eneo letu la wilaya yetu ya Kilwa, ningependa nizungumzie mambo matatu. La kwanza, kwenye eneo la hali ya ulinzi na usalama. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu kwamba wilaya yetu iko salama, pamoja na changamoto ndogo ndogo ambazo hakuna nchi duniani ambazo hazina changamoto, na sisi bado tuko vizuri, tuko na usalama mkubwa. Tumeambiwa wakati huo kulikuwa hakuna sekondari hata moja kwenye wilaya ya Kilwa, si ndio hivyo jamani? Leo tuna shule 32 za sekondari kwenye wilaya ya Kilwa. Yaani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama tuna kata 23, maana yake kuna kata zina sekondari zaidi ya moja, si ndio hivyo? Wakati tunapata uhuru tulikuwa hatuna hata hii moja. Kwenye hizi 32 shule binafsi ni moja tu. Kwa hiyo 31 zilizobaki zote zimejengwa na serikali, ni shule za umma. Maana yake ni kwamba kwenye sekta ya elimu serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba inapeleka mbele huduma mbalimbali za nani, za kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma hizo kwa ukaribu. Huko nyuma wazee wangu wanajua, wanawake wengi, mama zetu wajawazito walikuwa wanajifungulia nyumbani. Kweli si kweli jamani? Na tumepoteza wazazi wengi na tumepoteza watoto wachanga wengi kwa sababu ya kutokuwa na huduma za afya zinazoridhisha. Lakini leo hii kila mjamzito akiwa tu mjamzito lazima aende wapi? Kliniki. Anafuatiliwa kuanzia ujauzito mpaka siku anajifungua na mpaka baada ya kujifungua mpaka mtoto anafikisha miaka 5. Kuna stages mbalimbali kuhakikisha kwamba afya ya mama na mtoto inakuwa salama wakati wote. Tanzania hospitali ziko nyingi, kweli si kweli jamani? Vituo vya afya viko vingi na hospitali zingine za private ziko nyingi na zinahitaji hao watumishi, kweli si kweli? Na zingine ziko kwenye maeneo ya kuvutia watu kuishi. Watu wengi si wanapenda kuishi maeneo yana huduma zote, si ndio hivyo? Sasa nawaomba sana tuhakikishe hawa watumishi hasa kwenye sekta ya afya wanaotuhudumia kwenye maeneo yetu tuwalinde kama tunavyolinda mboni ya jicho letu. Tusiwabugudhi, tusiwatolee maneno machafu.